Ndani ya kazi yako, miongoni mwa nguzo tulizotakiwa tuzifanye kwenye Uislamu, mojawapo ni hii ya zaka. Na zaka kutoka kwa nani? Miongoni mwa watu kutoa zaka ni wafanya biashara. Ile ni haki, ile ni haki yako kutoa kwa wanaohusika. Zaka ni mali maalumu wanayopewa watu maalumu kwa kiwango maalum na muda maalum. Sasa hii utaratibu wake upo. Wakati mwingine unaweza ukajisema kwamba umetoa, lakini kwa kufikia lengo la kile ambacho takiwa utoe kwenye nini, kwenye hiyo mali yako. Na ndio maana yake tukapata wakati mwingine mabalaa na mashaka kutokana kwamba hatusimami vizuri na mwelekezo ambazo Mwenyezi Mungu nini ametupatia. Hii ni kwa upande wa zaka. Lakini pia ukiachana zaka, kwenye biashara kuna na hija wakati mwingine na kuwepo hii muhimu, mali ambayo unaichuma ujitayarishe kwenda hija, na ndio kutendea haki huko hiyo kazi yako, kwa sababu ikiwa unamtii kiongozi wako, unamtii baba yako, unamtii na nani, kwa nini tusimtii na Mwenyezi Mungu pia? Ni lazima tumtii na Mwenyezi Mungu, na kumtii Mwenyezi Mungu maana yake ni kutekeleza, anataka tutekeleze kwa uwezo wetu tulioko nao. Hatutezi nguvu, lakini kama tuna uwezo, kwa nini tusende kwenye nini? Kwenye hija. Na uwezo tunakuwa nao. Wengine wanataka wapi waendewe hija? Hakuna kitu kama hicho. Warais wako akitaka atakwenda, hajataka hatakuwa hawendi popote. Umeacha fedha watu wakazipikie gongo, umeacha fedha wakazizinie watu kwa mambo kama hayo. Tayarisha maisha yako ya baadaye hivi sasa. Kwa hivyo wafanya biashara wenzangu, nikwambieni kwamba tuna wajibu sisi kwa kusaidia jamii yetu, kwanza kwa kuwapa huduma, la pili kwa kutoa zaka, pia huku ni kuwajenga wao. Kama kweli Zanzibar, Tanzania, dunia tunatoa zaka vizuri, basi tungepunguza sana wimbi la umaskini. Kama tutatoa kwa mujibu ambao tunatakiwa tutoe, basi wimbi kubwa la kimaskini tungalipunguza. Lakini hili la pili, tujitayarishe. Kama ambavyo tunajitayarisha kwenda Thailand, tunajitayarisha kwenda wapi sijui, kuchukua mzigo huu kwa kiwango hichi, jiwekee fungu dogo dogo, kidogo kidogo, upate nafasi kwenda nini? Kwenda hija, ili kusudi mambo yaende vizuri. Imani yangu ni kwamba mtaalamu wetu hapa utatuasa na kutuelekeza na kutuongoza namna bora ya kufanya shughuli zetu, lakini pia na kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Wakati mwingine unasema kwamba natoa kidogo, lakini kumbe mapato yake yatakuwa ni makubwa, ambayo yanakugusa wewe na sio mtu mwingine. Unamwachia mtoto fedha sawa, akitaka kuboresha maisha yako ukishakufa ataboresha, hataki atafanya anavyotaka yeye mwenyewe. Umemwachia nyumba atafanya baa, wakati mwingine umemwachia nyumba atafanya nini? Danguro. Umemwachia nyumba atafanya, lakini fanya wewe chako na mapema kabla hujatoka katika nini? Kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Nikuombeni sana, mali inatafutwa, lakini na maisha baada ya kutafuta mali nayo ni muhimu vile vile. Imani yangu ni kwamba maelekezo mazuri, mafunzo mazuri tutayapata kwa wenzetu hawa ambao ni wabobevu wa mambo hayo, lakini na sisi tutakiwa tujue kwamba kuna maisha baada ya kufanya biashara tulikuwa na nini hapa duniani. Lakini pia mafunzo haya tutakiwa tuweko wengi zaidi. Kwa namna moja kwa namna nyingine hatukuweza kufanya hivyo, lakini nyinyi pia mna makundi, mna kamati, mna umoja, mna jumuiya za pamoja. Mafunzo haya mtakayopata hapa pia nyinyi binafsi mnatumilie mafunzo hayo, lakini pia mkapata na wenzenu ambao hupata fursa ili nao wafaidike na mafunzo hayo ambayo tumepata. Hakuna kupata kudogo, utakachopata lazima ushukuru Mwenyezi Mungu. Na najua mafunzo haya yataathiri miongoni mwetu kuyaendea haya ambayo tumeeleza kwa siku hii ya leo.